Unapoweka misingi ya kesho, jenga nidhamu. Mimi miaka yote hapa, kilichonisaidia tangu nilipoingia Kahama miaka hiyo, nilijua huu mji ni wa dhahabu na watu wa kila aina, lakini nikafahamika kwa jina la yule baba mwenye mke wa Kiarabu ambaye hamwachagi, anatembea naye kama briefcase. Nikienda kutembea kwa mtu, njoo mama unisindikize, njoo nionyeshe tulikuwa tunafanya, njoo njoo nisindikize. Naambia mama twende sehemu fulani. Na hivi sikujira ganji tu nilichagua vizuri tu. Twende sehemu fulani. Twende sehemu fulani. Twende sehemu fulani. Yaani kila kona. Ndio leo unaona napumua. Lakini leo umeoa unatangulia mwenyewe tu. Unatangulia. Ukiona mtu ametengeneza zengo akasema Kanyambo tumemkuta sehemu amegusa bega la mtu, ujue huyu anitakii mema. Mimi niko smart na nazungumza kwa ujasiri kwa sababu niko smart. Sasa wewe unazaliwaje na simba alafu unakuwa nyau? Si wanasema simba anazaa simba? Tikisa jirani, mwambie kwa nini unakuwa nyau wewe? Unga mkono wako. Lazima ujipange. Wale wote ambao mnafikiri mna wamama, umesikia unaye tu, sio jana wala juzi, umesikia unaye tu, huyu naye tu. Njoo hapa niwaambie siku nitakayowafungisha ndoa tarehe ngapi na siku gani. Njoo hapa. Wako wanakuja, wamo wamo. Mbona mnapiga kelele? Mnawajua? Inua mkono tutajie ni nani? Hii ndio faida ya shule. Nazungumza kama natania, lakini natuma message alafu nakuwa delivery. Jenga nidhamu, alafu utaona raha. Nikwambie kitu, nakwambia nikiwa nanong'oneza taratibu, ukunje usikie. Hakuna kitu kinacholeta raha katika maisha kuishi maisha ambayo unajua sio photocopy. Yaani hakuna kitu kinacholeta raha kuishi maisha ambayo unafahamu sio photocopy. Yaani unavaa nguo yako, unaelewa sijaiazima kwa mtu wala sijaikopa, ni ya kwangu tu, nimefua nimeirudia mara saba, lakini ni ya kwangu. Sina mtu anayeniambia nguo yangu utaleta. Hakuna kitu kinacholeta raha kama kuyaishi maisha yako. Naleta raha. Zamani huku ilikuwa ukitaka kutoka unazima kiatu, unazima suruali, unazima shati. Hata kwenye kuoa watu nyuma wameoa kule, wameoa hivi, zima kila kitu, alafu naenda kuoa. Ndio mko kwenye yani, unaanza kusikia simu. Sasa hicho kiatu lini na mimi nataka kusafiri. Ni hatari sana. Lakini kwa kusema hivyo sikujengei kiburi uamue kuwa unaoa watoto wa watu. Mmoja akupeleka watu nyumbani, alafu akaenda chumbani akatengeneza frame ya mbao, akaitengeneza hivi pa pa pa. Alipomaliza ikakandamizwa na misumari, alafu kule ndani akamwaga mchanga. Mchanga huu wa kawaida wa kupigia plasta, akaumwaga. Alafu zungumza na mtu ambaye unapotaka kwenda mahali lazima uweke misingi mizuri, usikurupuke. Fanya vitu kama mtu mwenye akili timamu, ili watu wanaokuona waseme hakika huyo ni mtu amejipanga sawa sawa. Kama ni wokovu, unaingia ndani ya wokovu, unajenga nidhamu. Watu wakikuona wanasema hakika huyu mtu ana maamuzi ya kwenda mbinguni. Sio asubuhi umeokoka, jioni unakwenda duniani. Leo nakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ujipange sawa sawa, ukae kwenye nidhamu, utaziona baraka za Mungu. Tuna majitu yanaleta harufu mbaya, yanalewa.
Alafu likija kanisani linakutishia tu na mambo fulani. Hapana, na kujengea misingi ya kesho yako itakayokuwa ya baraka. Tukiwa hapa duniani tunaamini jambo moja, tunahubiri Injili, lakini siku moja parapanda italia, na wakati parapanda inalia, maandiko nasema kinyonge hakitamuona Bwana, bali watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu. Na kuosha kwa damu ya Yesu ni kujenga nidhamu. Unapoiendea kesho yako ya maisha ya utakatifu, utaziona baraka, utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Utaona Mungu naita naye anaitika, anasema niko hapa, niko hapa kuwajenga watoto wangu ili muwe watu imara katika Kristo. Katika Kristo muwe imara, lakini katika misingi ya maisha muwe imara pia. Sio dhambi kujenga nyumba yako ukaishi huko, sio dhambi kununua kiwanja chako, sio dhambi kabisa, na wala sio utumwa kuendesha gari nzuri, sio dhambi kuvaa nguo nzuri, sio dhambi kwenda huko kwenye saluni ukawambia bridge sitaki muweke kichwa kizima, weka hapa na hapa na hapa na hapa. Yaani sio dhambi, kila kitu kiko sawa. Sio dhambi kwenda dukani ukanunua perfume ya 50,000. Sio dhambi kutembea na milioni kwenye wallet ambayo haina matumizi. Sio dhambi kupeleka watoto wako Rock and Hill. Sio dhambi kupeleka Kwema. Sio dhambi kufuga ng'ombe wa maziwa. Sio dhambi kufuga kiti moto. Sio dhambi kuwa mfanyabiashara wa juu, wa kati na chini. Sio dhambi kuwa mtafutaji ukamiliki pesa yako. Sio dhambi. Halo, upo kanisani? Sio dhambi, baraka kabisa. Kwa hiyo unapoweka misingi ya Kenya, tuone vijana wanakimbia wanafanya, tuone wamama wanakimbia wanafanya, tuone mabinti wanakimbia wanafanya. Marufuku kuwa unaitikaitika bila kuitwa. Tembea unazungusha macho masaa yote tu. Kapochi kule ukikafungua kana karatasi za kondom, yaani hakuna kilichomo mle ndani. Unadanga, unadangia kanisani, una nidhamu wewe. Mmoja anasema sasa zungumza habari ya uponyaji, mimi naumwa kichwa. Huo ndio uponyaji wenyewe. Pigie makofi tu. Punga mkono wako wale tu. Kuna mtu ananielewa? Unajua kuna watu wanapotelea nje, kuna wengine wanapotelea ndani. Yuko kanisani anadanga. Dada vipi smartphone ya macho matatu? Mjomba wangu anakaaga Ulaya, alinitumia juzi pesa kwenye account, nimedraw, nimeenda kuinunua. Kumbe umelala unagaragazwa, umeongwa smartphone ambayo kesho itastack, alafu umempoteza Yesu. Huwa lina stack tunaligusa limeganda, piga kake. Ukilipeleka kwa funa zunguka round tu hivi utakuta tumelifungua, tunataka tulitolee virus. Alafu Yesu ameshapotea eti. Hivi unafanyaje wewe? Mbona ni vuruga? Sio dhambi kuishi maisha ya utakatifu, sio dhambi. Alafu mimi huwa namwambiaga Mungu, kama ingetokea nikazaliwa mtoto wa kike ningekuwa very very expensive. Yaani nikazaliwa tu baba amenizaa tu katoto ka kike, baadaye ya Aristides kanaitwa Aristidia. Very expensive. Kwanza kuniita geuka yangu sio ya ukiita lazima nitembeze shingo taratibu. Hiyo ndio nidhamu. Shika mkono jirani yako, mwambie mbona unageuka haraka? Kwani ulikuwa una abi naye wewe? Punga mkono wako tu. Mtu anafanya vituko. Usipotelee kanisani. Shika mkono jirani yako, mwambie usipotelee kanisani. Mwambie kanisani tunamngoja Baba. Mwambie kanisani tunamngoja Mungu. Piga kelele, mwambie kanisani tunamngoja Mungu. Piga kelele, mwambie kanisani tunamngoja Bwana.
Tukiwa tumejenga nidhamu, piga kelele, mwambie kanisani tunamngoja Bwana. Piga kelele tena, mwambie kanisani tunamngoja Bwana. Tukiwa tumejenga nidhamu. Upo? Unajisikiaje tukiwa mtakatifu? Utelea kanisani. Nilikuwa namwambia Mungu kwamba tuje tukae kikao na wazee, tutengeneze task force ya kanisani. Kuna mtu anaitwa Marcus, ana kampuni ya ulinzi, wanalinda kwenye mabenki. Sasa sisi tutatengeneza task force ya kusaka wapuuzi wote. Tutakuwa tunasimama pale chini tu, task force inasimama. Nani anaingia? Alafu sasa task force itakuwa ina kazi moja, ni kuchapa viboko wakati waoni wanaokuchapa kuchapa. Ndio naita baba wa Miale ya Moto, baba nilipigwa na watu nisiowajua, na mimi nakuuliza ulikuwa wapi? Ukitaja tu tayari watu wako kazini. Na mimi nitakachokifanya nakuwa nakufariji, kwa sababu kazi ya kichungaji ni kufariji. Baba ponye mtu. Lakini najua kwa mfano uchapiwe pale, unafikiri utapita tena? Usiharibikie kwenye nyumba ya Mungu. Amekuelewa eh? Kiasi gani amekuelewa? Praise. Umeokoka? Eti. Sawa. Huyo kaka shwari. Amefanya vizuri jamaa kumweka huku. Zamani alikuwa anaanguka kwenye vigae. Punga mkono. Upo? Wapi? Eti hapo. Amani iwe kwenu. Bado naendelea kuwapenda. Namba 7 inasema, tambua hakuna anayeweza kuyabadili maisha yako zaidi ya Mungu na wewe mwenyewe. Hii ndio nilikuwa kama naizungumzia. Namba 7, hakuna mtu anayeweza kuyabadili maisha yako zaidi ya Mungu na wewe mwenyewe. Yaani unaweza ukabadilika kwa maamuzi, ukaacha kabisa. Kuna watu hapo walikuwa na roga wameshaacha. Kuna hapo watu walikuwa majambazi wameshaacha. Kubadilika ni maamuzi. Unaamua kabisa kwamba hii hapana, hii sawa, hii hapana, hii sawa, hii hapana, hii sawa. Ukiomba msaada wa Mungu, Mungu nisaidie, 24 nataka niwe mhubiri, utashangaa Mungu anavyokufundisha kuhubiri neno la Mungu. Mwaka huu nataka niwe mtu ambaye watu wakiniona waseme hakika huyo ni mtu. Unaweza ukaondoka kwenye kuwa mzururaji ukawa mfanyabiashara, ukaanza kidogo, ukainuliwa, ukaenda mbali zaidi. Unaweza ukazaliwa kwenye familia maskini, lakini huwezi ukaishi maskini. Kuishi maskini ni hali ya mtu. Unaweza ukaamua kwamba mimi nitakuwa maskini, okay, muhuri ukagongwa. Kwa hiyo unaweza kabisa, ikiwa hapa madhabahuni naelekea kumaliza, unaweza. Hakuna mtu anayeweza kubadili maisha yako zaidi ya Mungu na wewe mwenyewe. Unaamua mwaka huu nataka niwe fulani, unakuwa. Mwaka huu nataka niwe hivi, unakuwa. Unajikadiria, unasema jamani, nimedanganya vya kutosha tangu mwaka juzi nadanganya, sasa mpaka 24 nidanganya. Unaamua. Na ili uamue uweze kufaulu, kitu unachoweza kufanya, nifungulie chupa moja hivi. Unaamua kwamba Nimeshaongea vya kutosha kila mahali, naongea ongea mpaka nimeshagombanisha watu. Kuna watu wanaitwa mama pekupeku, yani wanagombanisha watu, ukikaa mahali watu wanachanganyikiwa. Sasa ufunuo ni huu, ili uweze kuchange kutoka kwenye kuongea mno mpaka unaharibu, unachukua chupa ya maji. Kama huna hela shilingi 500 kununua chupa, unaenda unachota bombani, mengine unameza, halafu ya pili unaacha mdomoni. Na ukimtembelea yule ulikuwa unadanganya naye, unaenda na maji mdomoni. Akikuuliza una habari za Nyansugu na habari za Nyanga, alafu ukiona hakuna sera mpya, unaaga yakiwa mdomoni, unarudi nyumbani, imeisha hiyo. Piga Yesu makofi. Ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua ukachange, ukasema 24 nataka niwe mhubiri. Kama ni mtoto wa kike unajiamini, unaingia kwenye mtandao unamuona dada mmoja ni beautiful, alafu anaitwa jina la Shaboka, unasema nini kilitokea mpaka anatikisa dunia, ana viewers zaidi ya 300,000. Unashangaa, unaanza kumtafuta, unagundua ni mtu wa kukaa madhabahuni, ni mtu wa kusoma neno, ni mtu wa kubadilisha tripu ambazo hazina maana, ni mtu wa kukaa kwenye magoti. Unagundua, unasema kama alifika hapo kwa sababu hiyo, na mimi naamua mwaka huu Baba wa Miale ya Moto akinipa madhabahu nitatimua vumbi na watu watajua niko mahali pale. Kumbe inahitaji maamuzi. Piga makofi Yesu. Huwezi kuchange. Hata mabadiliko ya uchumi, ili uwe mtu fulani una confidence watu watambue, lazima uondoke kwenye tabia za choyo. Utoi, ukitaka kutoa unabanwa na mkojo. Tembelea yatima, wewe ndio na safari ya kwenda Tanga. Utoe. Baili. Tunao mabaili kanisani, atoi kabisa. Tikisa mnavyojua. Ila mkianzisha wimbo tu, kama ashapita mbele tu. Punga mkono wako. Mabadiliko yanahitaji maamuzi. Unaamua. Siku moja mimi nilimuona baba mmoja anaitwa Dastan Aule Maboya. Alikuwa na ubiri miaka hiyo ya mbali. Anazungumza utafikiri kule ndani kuna memory card. Nikakaa mahali nikasema inawezekana kweli. Nimo kanisani lakini nimeshaanguka mara tatu. Ndio maana wanaoanguka kidogo nakuwa na poza poza. Mimi nimeanguka mara tatu nimo kanisani. Anguka kabisa. Tena saa zingine binti anayekuangusha akiletwa ni kama analia huku anacheka. Yaani unakuwa uelewi. Dhambi nazo saa zingine ni kama hazina adabu tu. Adui anaweza akaamua kukuburuza kwenye hakuna. Dhambi ni utumwa sana. Kanyambo umeangukia wapi hapa? Sio unakuwaje aisee? Unajua kuna time ukianguka watu wakifika wakasema, ah, kwa kweli hapa alishindwa kujizuia. Yaani unaangukia mahali ambapo kila mmoja anasononeka. Ah, hivi alikuwa kalewa? Hujalewa yani. Kile imevurugwa. Anguka mara ya kwanza, sio kesho na kesho kutwa, miaka mara tatu anguka. Mimi nazaliwa Kagera pale. Sisi damu yetu ni damu fulani hivi na mvuto, yani nikigusa tu nanata. Sasa nikawa naitumia kwenye uharibifu. Anguka. Siku moja nimeshaanguka. Nikamsikia yule baba anapiga. Hivi vya Facebook na nini havijaja, yuko mahali anapiga. Alafu jamaa mmoja amemrekodi kwenye kakanda. Kale kakanda tule twa kupiga tule unapiga hivi kakijamu, unapiga hivi unageuza, kakipiga hivi unajaa unageuza. Nikakachomeka mahali. Nikasikia mwanaume anaunguruma tu. Alafu ni jitu limepanda liko kule juu. I say, Nikaanza kusema hivi, naangukaje? Mtu mmoja kutoka mbali sana akaja kufanya semina, na ile semina ilikuwa ni fire, alitoka Malawi. Alipokuja akaita watu mbele. Mimi sikuwa na maradhi ya aina yote, sikuwa na HIV, sikuwa na nini, sikuwa na maradhi, lakini na maradhi ya zipu yangu haikai juu mpaka ishuke tu. Nikaenda nikamwambia mtumishi wa Mungu, yani mimi unavyoniona kijana mzuri, nasoma Biblia kanisani, lakini nyanga nyanga. Jamaa akacheka, akainua mikono yake. Jamaa alikuwa anatembea katika nguvu, akaniombea. Ila ananiombea, sijui aliwaambia jamaa usikae nyuma kunidaka, nilipigwa kama nimebetuliwa mtama tu. Nikaenda nikapiga ile medula oblongata. Ndio ilikuwa mwisho wa kuchepuka. Ndio nikaanza kutafuta yule jamaa ana nini. Kumbe muda mrefu anasoma neno, kumbe muda mrefu anakaa kwenye huduma, kumbe muda mrefu. Nikajichua, nikasema mwaka huu lazima kieleweke, kieleweke, kieleweke. Nikaa kama nazungusha manati, nasema lazima kieleweke. Nikaanza kufuta jasho wakati haijavuta, nikasoma neno sana, nikawa mtu wa kufunga. Siku moja nikafunga, nikaishia, nikakazia sana somo, nikachukua kikombe kimoja cha chai rangi nikanywa. Nikasema ngoja niendelee kufika jioni kama nataka kufa. Nikabebwa na mtu mmoja anaitwa Shedrack Msafiri, akamwambia lazima ufunge. Akanipeleka tu kwenye mlimani, akasema kama nikufa ukafie huko. Tukakaa siku tatu nikazimaliza. Nilipozimaliza kwa shinikizo la Shedrack, nikaanza kupanga za kwangu 5 6 7 5 6 7. Nikaanza kuyaondoa mafuta yote yanayotengeneza uharibifu kwenye mwili, nikayamaliza. Nilipoyamaliza neno la Kristo likakaa kwa wingi. Ndio hili baba wa miali ya moto unalisikiliza. Naondoka. Lakini haiwi hivyo, ni maamuzi. Wewe uamui, unakaa kanisani au uamui, ni yule yule. Wewe ujawa Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Wewe unaweza ukabadilika leo ukasema na saini leo nahitaji kumwona Bwana. Nilienda pale kanisani nikiwa na nia ya kuombewa na umwa kichwa, ni tasa sizai watoto, lakini nadanga, nakula rushwa, naharibu ndoa za watu, naharibu familia za watu. Leo nilikuja kama nataka kuombewa ugonjwa, lakini nimekutana na neno la kutahiri moyo wangu. Unainua mikono yako, unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaelekea mbinguni. Leo unaweza kuamua. Hata wewe uliyetumwa na serikali leo unaweza ukaamua ukasema, nimekuja kikazi, lakini kwa neno hili naweza kuokoka. Ndio. Wenyewe uliwahi kuona hasira namna hiyo? Damu zikitoka ndio alafu anachukua chombo anapaka. Mtoto wa kike umemuoa kama huyo ndugu yangu wewe Masai, nakula kwako. Kanafunika. Akasema sio hivyo. Nikaondoka na mama tukaenda nyumbani kwake. Ameolewa na mtoto wa Kiarabu shombe shombe. Lakini baba anasema mama akikasirika tumepata hasara mara tatu zaidi. Watu wanamiliki biashara fulani hivi. Akasema akikasirika mama anakwenda kwenye kabati. Kabati, ile makabati mazuri sana yale ya Kichina, imejaa vyombo na dinner set. Wanaagiza Kenya dinner set zao. Sema yule mama akikasirika hivi kiuziana kwenda anashika kabati. Shuka anaibisha. Hasira ikiisha na kusanya vitu vilivyopasuka, peleka jalalani. Tunaomba mama nisamehe. Wewe hujamuoa huyo. Kuna watu wana hasira. Akikasirika mnatafutana. Nikamchonga yule dada. Unajua mimi naitwa daktari. Ukija humu kashindikana, basi wewe ni sikio lako fa. Kamchonga, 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 nakuja mchonga, mchonga. Nilikuwa na katoto kakike kanaitwa Rosa, hajazaa watoto mtasa, anakuja anabeba katoto ketu anaenda nako, akasema Mungu wangu, akipata hasira huyu mtoto wetu itakuwaje? Hajazaa lakini anapenda watoto, anaenda nakapiga bilasi na kenyewe anakasuka, anakatengeneza, anakavalisha sketi.
Anashinda nako jioni anakarudisha. Tulipokwenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, Rexas hasira imeisha, yumo kanisani, ni mfanyabiashara mzuri. Na juzi nilikwenda Dar es Salaam nikamkuta, akawa mfadhili wangu. Tulikutana tu stendi. Nikamwambia, baba wapi hiyo? Nikamwambia nilikuja mjini tu kuondoa ukungu kidogo. Akachana 50 akanipa, nikaweka mfukoni, akasema natambua umenitoa mbali. Leo mimi ni mwanana, hasira hakuna na kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo unaweza kuchenji, wewe mwenyewe unachenji. Ukija kanisani unaambia Mungu nimekuja, bado nina tabia ya hasira, nataka leo wakati Baba miali ya moto anaachilia nguvu, unifinyange upya, unitengeneze upya, unifanye kuwa kiumbe kipya. Nahitaji kwenda mbinguni. Ile nguvu, kwa sababu umekuwa na jitihada, itakuja ikikugusa. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Sio Sauli tena, ni Paulo. Watu wanashangaa, wanasema mbona huwa tunamjua ni jambazi, mbona huwa tunamjua na hasira. Wanasema baba, sikiliza, ya kale yalishapita. Mimi sikuangukia msalaba ukanisaga vipande, uliniangukia ukanisaga tikitiki. Leo ni Masai aliyekombolewa, leo ni Mchaga aliyekombolewa, leo ni Mwaya aliyekombolewa, leo ni Msukuma aliyekombolewa. Wote kwa pamoja tunamngoja Jehova. Pokea neema ya kufa. Hii itakufaa. Mungu akiingilia kati unabadilika. Tunakupa microphone, watu wanasubiri kusema ni wa yule wa 23, lakini wanashangaa unazungumza kule watu wanalia, unazungumza kule watu wanaponywa. Sio baba wa miali ya moto, ni wewe mshirika ambaye umeamua. Sio baba wa miali ya moto, ni wewe. Mtu amekuja hajamkuta baba wa miali ya moto, amekukuta wewe. Unasema baba hayupo, lakini alishazaa watoto. Unaweka mkono, mimi nakuja napokea ushuhuda. Nilikuja pale nikakuta watenda kazi, lakini aliponiombea leo nimebadilika. Sio nasimama kama mgambo pale mlangoni, baba yupo, njoo Jumanne. Wewe una Mungu. Punga mkono wako, naelekea mwisho hapa, nimesha kukarawati. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema ndio. Hasira. Upo kanisani, kikaa kwenye kakundi ka kina mama, umeshavuruga. Na hivi sura hilo limekaa kama mtengeneza pancha za baiskeli, ukichanganya na hasira ndio kabisa. Punga mkono wako hewani. Hasira. Umeajiriwa kwenye ofisi ya bosi na hasira. Anakuambia nisogezee hiyo kidogo. Unakuja huko hata kufukuza. Hasira. Uko kwenye eneo la kazi, hasira. Umeolewa mwanaume, una hasira. Kila wakati unajitishia kujiua. Huko kwenye nyumba ya baba, amekulipia mali, amekuleta kama mzega mzega, amekuweka pale, una hasira kwenye mji wake. Eti leo haitafika asubuhi bila kujitoa roho. Baba watu wanatembea tu, anashindwa kwenda kazini, anaingia huko anarudi, anashindwa kwenda kazini. Mimi najitoa roho, mimi nakufa, mimi nakwenda na kutengenezea mazingira, naenda nanunua ile dawa ya mbu na kuwekea hapo, nanunua chloroquine nawekea hapo, nanunua vidonge vile sio vinaitwaje, na kuletea na shimua, ili ufe haraka uondoke, utuondolee buguza, alafu tule wali wa msibani. Si unataka kuondoka? Lakini kesho utajua. Ndio maana leo nakaa na wewe na ukorofi, kwa sababu nimefundwa, ninajua namna ya kutuliza hasira ili nikae na wewe mkorofi. Piga makofi Yesu mazuri. Nimefundwa. Ukikutana na pasta ambaye hajafundwa anaruka samasoti madhabahu. Naua, unaua nani hapa? Kanisani kuna watu wanacheza kareti, utatoka meno hapa. Sisi tunakuchapa kwa neno, tunakufinyanga kwa neno, tunakurekebisha kwa neno. Kwa neno dunia iliumbwa, vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa. Leo kwa neno na kufinyanga, hasira ya babu yako na iondoa.
Leo uwe mtakatifu katika jina la Yesu. Piga makofi Yesu mazuri. Weka hapa. Ukinikorofisha tunaenda kumwambia mchungaji kwamba mzee kiongozi jana hatukulala. Mimi nitauliza chanzo, sintakurupuka na chanzo. Ndio mzee ananiambia aliharibu, nilimwelekeza bwana, nikiwa natoka kazini hili jiko la mkaa nisikute hapa. Halafu haya madaso ya mtoto anakojoa, wewe unayatoa kitandani unapandisha na neti. Sasa nilipomwambia bwana hivi vitu, akaniambia leo utanielewa. Nakuambia hivi, piga magoti wewe uliyekuja kushtaki, ni kuongoze toba kwanza ili uwe na nidhamu. Piga makofi Yesu mazuri. Piga makofi Yesu mazuri. Sisi ndio maana tunafanya kitu kinaitwa deliverance. Hatukurupuki unapoleta tatizo, lazima tuulize chanzo. Kuna mtu amepona eh? Kuna mtu amepona eh? Nenda kaondoe matege hayo, halafu ndoa yako itakuwa imara katika jina la Yesu. Familia yako itakuwa imara katika jina la Yesu. Ndoa hasira. Akuwa mtu mzuri. Halafu ni binti kabisa hujaolewa una mahasira. Waoaji wako humu. Anaweza kuambia binti njoo. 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 Nenda pale dukani ukaniletee vocha. Fadhali akakana tabasamu. Hiyo nimekupa moja kwa moja, ni mfano kaa. Lakini kuna mwingine mtoto wa kike unaweza ukamtuma. Yaani nini? Wewe pale mtoto wa kiume anatafuta mke. Nenda pale. Wewe unaangalia saizi yako na wewe. Umeshapimwa, hata kama uko kwenye maombi ya mkesha kutafuta mke, mme ndio imekula kwako hivyo. Umeshaona? Kwa sababu kuna interview zingine haziji kama unavyofikiria. Tuma tu anakujaribu. Na kijana mwingine Mungu alivyomshua, anakuja mwingine bwana kaniletee bwana pale. Kiu inanibana hapa, kachupa kamaji ya jambo kaniletea pale. Hivi wewe kaka, ulishaonaga yani wewe sisi ndio magurudumu ya baiskeli eti eh? Huwa wanajitikisa vile. Urembo, wanahitaji mtu ambaye ametengeneza urembo wa ndani. Yaani ukikaa naye unahisi kama unakuwa Coca-Cola. Sasa maurembo yatakufaa nini wakati ukiingia ndani unakaa kama vile umepigwa shoti ya umeme, huwezi kwenda chumbani wala huwezi kurudi nyuma. Umesimama sebreni, mama yuko anakukaanga tu. Itakusaidia nini umpate huyo pesa? Mwenye pesa wallet iko huku, lakini akiingia mnaingia uvunguni na watoto wako. Yaani mimi bila benki kuu hatoki mtu hapa. Anaweza kuwa fundi baiskeli, anaingiza kipato, lakini ni baba. Akifika anakuja na matunda, anaiheshimu shilingi 10,000, anarudi nyumbani anakula na watoto wake. Ni baba, hayuko benki kuu, lakini ni baba. Tunachotafuta tutairiwe ndani, tukae sawa, tutamuona Bwana. Leo ndo nimeona sura yako original ilivyokaa. Maana watu wengine wananitazama hivi. Kwa sababu nikitoka hapo nakuja na bariki mzaliwa wa kwanza naondoka. Subiri tena, ndio maana nimekusogeza kwanza. Toka hapa mzee kiongozi anachukua sadaka ya maendeleo, tumemaliza kazi. Leo ni mapema sana, lakini tumekushughulikia. Shike mkono jirani yako muulize, hivi mwenzangu wewe unakuwa na hasira kama yangu kweli? Amejibuje? Yaani ubiri mimi utoe huko au unamwambia lete? Amekwambia uniletee? Eh?
Kwenye nyumba ndiye anatoka na kankanga, jamani, huyu labda tuje tuame, kumbe ameshaupiga mwenyewe. Mabadiliko ni muhimu sana. Weza kabisa ukachange mpaka watu wakashangaa hivi ni yeye. Wanagundua tangu alipoingia kwenye ile madhabahu kuna vitu vilishabadilika, sio yule. Mambo yameshabadilika. Na ndio maana hatutaki mtu akuhukumu kwenye dhambi ya jana, kwa sababu leo usiku unaweza ukaamua ukabadilika. Na watu walikuona jana unaharibu, lakini asubuhi umetengeneza na Mungu ni kitu kingine. Umesha change. Kwa hiyo aliyekuona jana asikusumbue. Leo wakati unasikiliza ujumbe, kitu gani kinaendelea kwenye moyo wako? Change. Tupeane raha jamani. Mama na baba, mpe raha mwenzako. Na wewe msinde, wape raha wapangaji wenzako. Peane raha. Mimi huyu mama tunatanianaga pia, tunapiga story, kuta tunapiga story. Tunapiga story. Kitendo cha kumuona ashuki weight kwa sababu kuna amani ya moyo. Tunapiga story. Tuna mitoto mikubwa hapa imekuwa ikutani, tunapiga story tu, piga story. Piga story, tunaelezana majukumu. Akizungumza habari ya kuvisit watoto, yeye anajua ratiba zote, tunapiga story. Anayedaiwa shule, tunapiga story. 500 500 tunaunganisha, tunalipa ada. Piga story. Sasa kuna watu mlisha miss hizo story. Piga story. Alafu mimi kwangu akutana na ile busu aliyokutana nayo tuko kwenye honeymoon mpaka leo. Piga story. Kuna watu wengine una mwanaume kama ni askari tu. Yaani anakuparamia kama vile anaparamia zile bodaboda zile za baja zile za juu. Ni mume wako lakini anakubaka. Yaani ubabe kila mahali. Punga mkono wako tena. Hiki ni kikao cha wazaliwa wa kwanza, kila agenda imo. Ni sawa eh? Huwezi ukazaa watoto na kufanana wakati umeingia na mama kwa hasira. Huwezi ukazaa watoto wabovu wabovu waeleweki. Lakini sisi unazaa watoto na kufanana mpaka uzee. Furaha, amani inatawala. Ndio unazaa katoto baada ya kufanana na wewe, mama anasema ni kama babu yake. Wewe babu yake wapi na wapi? Hasira. Hasira. Tukiwa hivi, vile vikao vya kusuluhisha vinaisha. Yaani watu wanakuja wameshikana mkono, wanaenda kwa Bwana. Nawapenda wana wa Mungu. Hakuna mtu akuambia haya, ni mimi baba yenu. Na nawaambia si masimango, ni moyo mweupe, kwa sababu nataka mfanikiwe. Maamuzi ni ya kwako, unaweza ukaamua. Kijana, unaweza ukaamua usiwe maskini, ukaamua ukanunua toroli, ukahamia tu pale sokoni, ukabeba mizigo. Inawezekana kabisa. Kila kitu kinahitaji maamuzi. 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 Hasira ni pepo. Unaweza ukawa na hasira ukafanya maamuzi mabaya, unakuja kukumbuka umeshaharibu. Hasira. Hasira kwa watumishi wa Mungu, hasira kwa viongozi, hasira. Hasira. Kuwa na viongozi una hasira. Hasira na washirika, mchungaji ana hasira na washirika wake. Hasira ni kitu kibaya sana. Makundi mengi ya maombi yameharibika, hasira. Wamama hasira, baba hasira. Usiwe na hasira.
Mwisho namaliza. Jumapili Mungu akitupa muda, namaliza na kipengele cha 8. Jifunze kutoa sadaka kamili. Muhimu sana. Jifunze kutoa sadaka kamili inayofanana na ulivyobarikiwa. Jifunze kutoa sadaka kamili inayofanana na ulivyobarikiwa. Hii ndiyo njia pekee ya kuongeza baraka zako. Jifunze kutoa sadaka kamili inayofanana na ulivyobarikiwa. Hii ndiyo njia pekee ya kuongeza baraka zako. Muhimu sana. Watu wengi hawafanyi vitu vinavyofanana na maisha yao. Mungu akikubariki, fanya mambo yanayofanana na baraka ambazo Mungu amekupa. Mungu akikubariki, pesa yako sio ya ndagu. Vaa kulingana na ulivyobarikiwa. Kaburini hakuna mtu anawekaga fedha. Tukifa tu pap, wananunua sanda ya shilingi 6,000, wananunua jeneza ikienda sana milioni 2, wanakuweka huko. Ukifanikiwa, ishi sawasawa na ulivyofanikiwa, hasa ukigundua mafanikio yako sio ya ndagu. Fanya, kaa mahali pazuri, lala mahali pazuri, ishi vizuri. Watu wa Mungu, nazungumza na ninyi, fanya. Mungu akikufanikisha, fanya. Vaa vizuri, kula vizuri, maana Mungu tayari ameshakubariki. Mafanikio yanapokuja, ishi kama vile ambavyo Mungu amekufanikisha. Usikae sagala, watu wakakutembelea kwenye nyumba yako wakapiga chafya masaa yote. Kaa vizuri, kuwa msafi. Mimi kati ya vitu vinavyonikera huku duniani kukanyaga mchanga. Nikiwa nyumbani tu nikikanyaga tu mchanga nasikia ukakasi mpaka kwenye meno. Kuna watu wamefanikiwa, ukiwatembelea mpaka unawaza kweli huyu amefanikiwa. Ukifanikiwa, ishi sawa sawa na mafanikio. Wafanye watoto wako wa enjoy, walale vizuri, wale vizuri. Come on, niko naongea na mtu. Mungu akikufanikisha, ishi sawasawa na mafanikio yako. Wewe hayo mafanikio hujayatoa kwa waganga wa kienyeji. Mungu amekubariki, tumekuombea, umebarikiwa. Kula vizuri, lala vizuri, ishi vizuri. Kununua kagari kazuri ukatembelea sio dhambi. Yafanye maisha yako kuwa bora. Jiweke standard. Fanya, tulia kwenye uwepo, fanya. Kanisa likufurahie. Ukipata homa, watu wawe na mikesha ya kutosha. Wanasema kwa nini aendelee kulala kitandani? Tunajua akiwa kanisani huwa kuna mambo yanabadilika. Homa itakuachia kwa sababu unalifaa kanisa. Leo pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Dorcas anakufa, mitume wanaingia, alikuwa amefanikiwa, ana uwezo wa kununua uzi mwenyewe, ana uwezo wa kununua cross, ana uwezo wa kukaa kwenye cherehani, anafuma vitambaa, anawavalisha makuhani, anafuma vitambaa, anapamba madhabahu, anafanya kazi yake kwa mikono yake. Mungu amembariki, yuko kwenye kanisa, kanisa linajua. Siku moja akapata homa, akalala mauti. Alipolala mauti siku hiyo, mitume wakawa wanaingia kwenye ule mji, kabla hawajafanya chochote, wakakutana na kanisa linalia, wakauliza maswali, nini kimetokea? Wakasema tulikuwa na mtu, hatujawahi kuona mtu mwingine atakayesimama kwenye nafasi yake. Wakauliza maswali, huyo ni nani?
Wakasema ni Dorcas. Kanisa lote linapiga kelele, linamfahamu, si kwa sababu tu anahudhuriaga ibada, huwa analifaa kanisa kwa kazi njema. Pigia makofi Yesu mazuri.